Ninakusalimu katika jina la Yesu. Tupo mwezi wa 7. Kibibilia namba 7 ni namba yenye heshima yake. Siku ya 7 ni siku ambayo Mungu alipumzika. Mungu aliumba dunia kwa siku 7, siku 6, ya 7 akapumzika. Ninaomba katika mwezi wa 7 huu Bwana Mungu kama aishivyo afanye jambo kwenye maisha yako. Mwezi huu wa 7 Mungu afanye jambo kwenye maisha yako. Haleluya. Tangu Jumatatu kuna jambo ambalo Mungu amenikumbusha ambalo wewe itakusaidia sana. Na mimi namshukuru sana Mungu kunikumbusha jambo hilo muhimu sana sana, ambalo naamini kwalo tutamshinda huyu jamaa, huyu mkuu wa giza, baba wa uongo, joka wa zamani. Na si lingine, ni maombi tu. Mungu amenikumbusha aina nyingine za maombi. Sasa siwezi nikasema sana hapa. Nikisema hapa sana watu mtanisumbua. Lakini kwetu itakuwa silaha kubwa sana ya maombi yangu binafsi, sio ya pamoja, yangu binafsi, ya kuweza kumshinda shetani. Lakini wewe wakati wote usiyategemee maombi yangu binafsi, tegemea maombi ya madhabahuni. Lakini kuna wakati mwema sana uko mbele yetu. Kijana mmoja amenishuhudia siku ya Jumatano juzi, anakumbuka miaka yake 7, maisha aliyoishi. Mambo yalikuwa ni maisha ya taabu, ya mahangaiko. Lakini anasema wiki hii peke yake amefanikiwa kuingiza container sio chini ya 3 toka China, ambapo sasa anazungumzia habari za mamilioni ya fedha, sio milioni 200, sio milioni 300. Nadhani kwa sababu ya uchango wa kiroho akasema inaonekana mimi ndio nachukua upako wenzangu wote wanachukua mimi. Na inawezekana kweli akachukua upako kwa sisi wote hapa, kwa maana akatushinda kuamini. Kwenda anatushinda kuamini, anakushinda namna kujiunganisha na Mungu. Wakati wewe unadhani Mungu hayupo, yeye tayari damu yake inamwambia Mungu yupo hapa. Ongeza kiwango cha imani. Wakati wewe unasuasua kwenye maombi na kusikiliza mafundisho, yeye mafundisho anasikiliza kwa moyo wote na anatendea kazi ya mafundisho. Sasa sijajua kwa nini alisema kwamba inaelekea upako wote huwa anachukua yeye, lakini nadhani katika maeneo kama hayo. Sasa lakini sijui, lakini kimsingi ni kwamba hata mimi namuona Mungu kupitia huyo bwana mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatuwezi kusema kuna wakati mzuri mbele yetu. Hapana. Tupo katika majira mazuri ya Mungu Baba. Tupo wakati mzuri ambao Mungu anashughulika na maisha yetu.
Hata kuweza kukutana leo ni ishara tupo katika wakati mzuri. Kwa maana huko duniani yako mengi. Kuna watu leo wamekatika miguu wako duniani. Alikuwa anatoka na kwenda Muhimbili au Kariakoo au Mwanza, wala hajafika. Ijumaa iliyopita ilikuwa bahati. Mtu mmoja huwa anakaa pale, aliwahi kutoka hapa, hakufika kwake. Ile bodaboda aliyopanda ikapiga mweleka. Ananishuhudia yeye, sasa zilipita lori mbili juu yake, lori mbili za mchanga zikamkanyaga. Mshangao wake ni kwamba aliishia tu kuvunjika mguu. Anachomshangaa ni malori mawili yalipita juu yake, hakupata madhara kivile. Kwa hiyo hata wakati mwingine mshukuru Bwana kwa maana tuko salama. Tunaishi ulimwengu wenye hatari nyingi. Ukienda barabarani kule unaona vitoto vimepakiwa kwenye bodaboda viko vitatu, unawaza Amadi na bodaboda hayuko makini kivile. Utajua kweli Mungu hulinda watu wake. Kwa hiyo hata kukutana hivi tukiwa wazima ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Na hasa ukiangalia ukubwa wa familia yako, wewe ndio na watoto watatu wanne, wanakwenda kazini, wanarudi, mume wako, mke wako, mnarudi. Ni jambo la kumshukuru Mungu kabisa kabisa. Nilikuwa naongea na mtu mmoja jana, namwambia habari za miaka 15 ijayo, 10 tu ijayo, dunia haitakuwa hivi ilivyo leo. Kivipi? Ikumbuke dunia ya miaka 10 iliyopita. Hata leo mabadiliko ni makubwa. Makubwa kweli kweli. Wenzetu wengi hawapo. Mimi miaka 15 iliyopita nilikuwa na mama na wadogo zangu. Mamangu mzazi alikuwepo, ndugu zangu walikuwepo. Familia ilikuwa kubwa. Lakini sasa mabadiliko makubwa, wenzetu wengi tuliowapenda hawapo. Haleluya. Kwa hiyo huo uzima ulionao tu ni jambo la kusema asante Yesu. Leo nataka nizungumze na wewe habari ya mwendo wa ngamia jangwani. Mwendo wa ngamia jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu Baba akuandae kisaikolojia kwa matukio ambayo yanaweza kutokea katika maisha yako. Ni maneno ya Ayubu aliyemjibu mke wake baada ya ugonjwa usiopona wa miezi isiyopungua 10. Ayubu anaugua. Mke wake akaambia Ayubu, kufuru Mungu ufe. Ayubu akasema, je, tupate mema kwa Mungu siku zote, tusipate mabaya? Huko ndio kujua mwendo wa ngamia jangwani. Ayubu anasema, je, tupate mema siku zote kwa Mungu, tusipate mabaya? Kwa nini unaongea kama mmoja wa wanawake wapumbavu? Haleluya. Kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa kwanza tuanzie mstari wa 3. Biblia inasema, ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Kristo Yesu Kristo katika wafu, tupate urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Unapata neno hapo, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Haleluya. Imani ndio daraja kati ya wewe na nguvu za Mungu wakati wowote. Imani ni somo, ni neno mtambuka, lina mengi ndani yake. Imani ni macho, maandiko yanasema. Imani hushuhudiwa. Imani huwapa watu kuhesabiwa haki. Lakini kwa imani tunalindwa na nguvu za Mungu. Ndio kusema kama huna imani, maana yake unajiweka mbali, unajiweka kando na ulinzi wa Mungu. Ili uweze kuwa sehemu ya watu wanaolindwa na nguvu za Mungu, lazima uwe na imani. Sema imani. Mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo tu, ikiwa ni lazima, mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu, ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo kujaribiwa kwa moto huonekana kuwa yenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Kristo Yesu. Imani yenu iliyo na thamani kuu huwa inajaribiwa. Sema kujaribiwa. Imani iliyo kuu huwa inajaribiwa. Nataka uelewe, kuna kipindi imani yako itajaribiwa. Imani yako kuhusu Mungu itajaribiwa. Imani ambayo kwayo unalindwa na nguvu za Mungu itajaribiwa. Huo ndio mwendo wa ngamia jangwani. Huko ndiko kuujua mwendo wa ngamia jangwani. Hiyo imani ambayo inasababishaga nguvu za Mungu aliye juu zikulinde, kuna wakati itajaribiwa. Maandiko yanasema imani yenu iliyo na thamani inajaribiwa kama dhahabu. Dhahabu huwa haiongezeki thamani, Bwana Richard, mpaka imepita ndani ya moto. Kuna wakati, my friend, utapita kwenye moto. Pamoja na maombi, pamoja na upako, pamoja na Biblia, utapita kwenye moto, my friend. Utapita kwenye moto, rafiki yangu. Roho Mtakatifu anakuandaa kisaikolojia, anakuelekeza mwendo wa ngamia jangwani. Kuna wakati utapita kwenye moto. Imani ambayo mara nyingi imekuletea afya, kwayo Mungu alikuponya, ukaona unabii unatimia, iko siku imani yako itajaribiwa kama dhahabu ndani ya moto. Mwalimu aliwaambia wanafunzi wake, nawaambia ya mbele, ili atakapotokea msishtuke. Mtateswa kwa ajili ya jina langu, mtazingiziwa kwa ajili ya jina langu, mtanenewa kila namna ya neno ovu kwa ajili ya jina langu, lakini msiogope, maana hata unyoro wenu Unywele wenu hautapotea. Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake mwendo wa ngamia jangwani. Tazama, wanafunzi walipoingia, walipokutana na kipindi hicho kilipotokea, nini matokeo yake? Maandiko yanasema wakafurahi, maana waliona wamestahili kuaibishwa kwa ajili ya jina la Bwana. Maana tayari mwalimu wao aliwaandaa kisaikolojia kwamba kuna wakati mtazingiziwa, mtanenewa kila namna neno ovu, lakini msiogope, maana hata unywele wenu umehesabiwa, hautapotea. Kama Yesu asingewaambia ya mbele, wangekutana haya, wangeambiwa tu mtaweka mikono juu ya wagonjwa, mtafufua wafu. Yangekuja haya mengine kukataliwa, wangelivunjika moyo, maana hawajui mwendo wa ngamia jangwani. Lakini walikuwa imara, wakasema walijiona wamestahili kuaibishwa kwa ajili ya Bwana, jina la Bwana, wakafurahi kwa sababu walifundishwa mapema kwamba kuna kukataliwa. Ndio. Kwa imani yako hiyo ambayo huja kwa njia ya kusikia maneno ya Mungu. Kwa imani tulivuka bahari ya Shamu. Kwa imani tunapona. Kwa imani tunapokea. Mtume anasema kuna wakati imani yako iliyo ya thamani itajaribiwa kama dhahabu inavyojaribiwa ndani ya moto. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Mtume anasema sasa mmehuzunishwa. Kanisa linapitia kipindi cha huzuni. Petro mtume analiandikia kanisa, sasa mmehuzunishwa, lakini kwa kitambo kidogo tu, maana imani yenu ina thamani zaidi ya dhahabu inayopotea mapema, inayojaribiwa kwa moto. Lakini ili dhahabu ipate heshima zaidi, lazima ipite kwenye moto. Kwa kuna wakati utahuzunishwa na mambo mbalimbali, usiache kuendelea kuamini kwamba Mungu yuko na wewe. Sikiliza maneno ya Ayubu. Ayubu anaongea kama anarejea maneno ya Mtume Paulo. Paulo anasema, nimejifunza kuwa na hali zote, nimejifunza kupata, nimejifunza kukosa, nimejifunza kuzuiliwa, yani kushushwa, kutwezwa, nimejifunza kuinuliwa. Kuna wakati katika mwendo huu wa ngamia jangwani nilizuiliwa, nilizalilishwa, nilitwezwa, nilikosa cha kupata. Kuna wakati nilipata. Paulo mtume anafunga faili, anasema nayaweza mambo yote. Nimefundishwa kupata, nimefundishwa kukosa. Kuna wakati nilikosa, kuna wakati nilipata. Kuna wakati niliziliwa, nilitwezwa, kuna wakati niliinuliwa. Anamaliza kusema, anafunga faili akisema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Maneno ya Paulo mtume yanafanana na maneno ya Ayubu anayemjibu mke wake kwamba mimi Ayubu, kuna wakati nilikuwa ndio miongoni mwa matajiri wakubwa kusini mwa Kusi, kaskazini yote hii, kusini yote hii, nilikuwa naongoza kwa utajiri. Mimi Ayubu nilikuwa naongoza kwa utajiri.
Kulikuwa hakuna tajiri kusini yote hii kama mimi Ayubu. Nilikuwa nina watoto 7, mimi Ayubu. Nawapenda upeo. Anaposema tupate siku zote. Kwa kuna nyakati Ayubu alipata, alikuwa tajiri wa kupindukia. Maandiko yanasema akiamka asubuhi alikuwa hanawi maji, alikuwa ananawa siagi. Siagi ni maziwa yale ya kwanza ya ng'ombe yale. Yeye ndio alikuwa ananawa, tajiri. Kwenye kufilisika mke wake alimvumilia. Bwana akafilisika, watoto wote wamekufa. Lakini sasa Ayubu sio tu kwamba amefilisika, hapana. Amekuwa mgonjwa asiyepona. Halo. Haina maana mke wake alilopoka. Mke wa Ayubu aliwaza sana, aliwaza jana, juzi. Ghafla mke wa Ayubu akaingia chumbani amehamaka. Akasema, Ayubu, nini? Kufuru Mungu ufe. Haya mateso uponi. Kufuru tu ufe. Ayubu anasema neno moja kubwa taratibu bila hamaka. Sema mama, tupate mema siku zote. Anasema, anajibu kwa anauliza, tusipate mabaya? Sisi ni kina nani tupate mema wakati wote? Sisi ni kina nani? Sisi ni nani wakati wote mema yawe kwa ajili yetu? Wale ambao mabaya ni maisha yao, kwa nini walikosa nini kwa Mungu? Na sisi cha ziada gani tumefanya kwa Mungu tupate mema siku zote? Tusishiriki maumivu ya wengine, tusishiriki hisia za wengine ambao wanakosa. Sisi tumekuwa matajiri miaka. Yule mama akujibu la pili, jinga wewe, senduka na mme mjinga. Yule mama akaondoka. Sasa haina maana, ndio yule mama akaenda. Tazama, Mungu mwaminifu, Mungu mwaminifu. Maandiko yanasema katika mambo yote hayo Ayubu hakumwazia Mungu mapumbavu. Katika mambo yote hayo Ayubu hakumwazia Mungu mapumbavu. Niseme nini? Mimi Chifu Antony Lusekelo na kuombea Mungu akupe akili ya kujua mwendo wa ngamia jangwani. Mungu akupe akili ya kujua mwendo wa ngamia jangwani. Katika mambo yote hayo Ayubu hakumwazia Mungu mapumbavu. Hakusema upako umeisha. Hakusema Mungu ameniacha. Akasema Bwana alinipa na Bwana ametwaa, kuabudu kuendelee. Kuabudu Mungu kusikome. Kuabudu Mungu kuendelee. Maana duniani nilikuja mtupu, nitaondoka mtupu. Nilikuja sina kitu duniani. Paulo mtume anaitika, ni kama Ayubu anaita, Ayubu anaitika, ama Ayubu anaimba sauti ya tatu, alafu Paulo anaimba sauti ya nne. Paulo anasema hakuna cha kunitenga na upendo wa Kristo. Huyu anasema Bwana alinipa, Bwana ametwaa. Huyu anasema hakuna cha kunitenga na upendo wa Kristo. Hakuna cha kuniondoa kwenye reli. Na Paulo anaorozesha yale ambao wengine kwayo walimkufuru Mungu. Huwezi kunifanya mimi nimwache Mungu. Njaa haiwezi kunifanya nimwache Mungu. Njaa. Halo. Sasa kumwacha Mungu Kwa nini? Yaani ni jambo mtambuka. Huwezi kumwacha Mungu moja kwa moja kwamba leo tu kaamua, leo kesho kaamua, nitakuwa mpiga ramli. Ni hatua. Ukiwa unaabudu hapa kwa mzee wa upako, utaanza kuanza kumwacha mzee wa upako. Mzee wa upako simuelewelewi. Ndio unaanza kumwacha Mungu. Unaelewa? Baadaye unahesabu watumishi wote, makanisa yote, uendi kokote. Vipi? Napumzika siku hizi, niko nyumbani siku hizi. Ndio unazidi kuteketea. Kumwacha Mungu ni mchakato, haianzagi huu, unaanza visababu vya kijinga jinga, kijinga jinga. Hello. Hakuna mtu ambaye alikuwa anaamini maombi alianguka toka juu huu tu. Taratibu anaanza kurudi Misri, arudi nchi ya utumwa, taratibu taratibu taratibu, hatima yake anarudi Misri 100%. Unanielewa vizuri? Iko njia inaonekana iko sawa machoni pa mtu, lakini mwisho ni njia ya mauti. Mwisho ni mauti. Kwa unapata sababu nyingi za hapo, lakini mwisho unamwacha. Paulo anasema hakuna chochote cha kunitenga na upendo wa Kristo. Hata njaa haiwezi, mavazi hayawezi. Mwisho anasema sionee haya Injili, maana ni uwezo wa Mungu uleta wokovu. Imani yenu inajaribiwa kwa moto, imani yenu ya zamani. Kuna wakati imani yako hiyo ambayo ilikusaidia kusoma shule au kupata kazi itajaribiwa tena kwa moto, ya kukuondoa kwenye reli. Imani yako ikijaribiwa, usinene mapotofu kwamba Mungu ameniacha. Rudia maneno ya Ayubu, Bwana alitwaa, Bwana alinipa, na Bwana ametwaa, kuabudu kuendelee. Katika maandiko kuna kitu kinaitwa mapito, yanaambatana ni kama majaribu. Kuna kitu kinaitwa mapigo. Kuna majaribu na kuna mapigo, huwa vinafanana. Mapigo, Mungu alikuwa anapiga watu wake wanapoacha sheria na amri zake, anawapiga mapigo. Na wapigi kwa maana anawachukia, anawapiga kwa maana anataka warejee kwenye agano ili aendelee kuwatumia. Ndio sababu ya mapigo. Alikuwa wapigi watu wake kwa maana anawaacha, anawatelekeza, anawapiga warejee kwenye agano ili aendelee kuonekana kwao. Mtu mkubwa wa kwanza ambaye tunamuona alipata mapigo mazito ni Daudi mfalme. Mungu alimpiga ili Daudi arejee kwenye toba, arejee kwenye agano na aendelee kuwa mfalme wa Israeli. Lakini majaribu hutujia sisi ili Mungu akitaka kuinue anaruhusu majaribu. Halo. Hakuna mtu anainuliwa bila kupitia majaribu, mitihani. Mungu huruhusu majaribu ili akuinue. Majaribu ya Ayubu Mungu aliyaruhusu ili amuinue Ayubu zaidi. Mapigo unapigwa urudi kwenye njia, kwenye reli, maana umemkosea Mungu. Kumkosea atakutapika, naye hapendi kutapika, maana kupenda upeo. Hataki kukuacha hukumu ya milele jehanamu, maana kupenda. Wanasikia raha sana anapoona uwepo wako umemkaribia. Mungu anafurahi sana. Halo. Kwa majaribu yakija kama moto, lengo la ile majaribu ni Mungu anataka kuinua zaidi, anataka sababu ya kuinua zaidi. Mashetani anasema Mungu Baba umembariki huyu kwa sababu, kwa sababu anakucha wewe kwa sababu, kwa sababu. Mungu anaruhusu majaribu, unajaribiwa ile imani yako.
Maandiko yanasema baada ya Ayubu kushinda ile majaribu, hali yake ya pili ilikuwa bora kuliko ya kwanza. Baada ya Ayubu kushinda ile majaribu, imani yake, thamani yake, hali yake ilikuwa bora kuliko ya kwanza. Ayubu alifundishwa na Roho Mtakatifu akafundishika. Alipoulizwa kuhusu mitihani yake anayopitia, akasema mimi ni dhahabu. Mimi ni dhahabu. Ukisoma Biblia, majibu yake alisema mimi ni dhahabu. Najua nikitoka hapa nitakuwa dhahabu inayong'aa zaidi. Alipoulizwa uhusiano wake na Mungu umeharibika, kwamba wewe Mungu amekuacha, huna uhusiano na Mungu Baba. Unajua watu walivyo. Wewe uhusiano na Mungu sio mzuri. Wewe Mungu hayuko na wewe. Hebu akasema pumbavu, washenzi wakubwa nyinyi. Mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wangu yu hai. Na hamjui mimi na Mungu tuliongea nini, wajinga nye. Sasa kwako. Hayo unasema yameandikwa hapo. Yameandikwa. Yamo katika maandiko. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kaambia wajinga nyinyi, hamjui na Mungu tulikutana wapi? Hamjui. Hamjui. Mtetezi wangu yu hai. Na siku moja atasimama kunisaidia. Ayubu anasema mtetezi wangu yu hai na siku moja katika nchi atasimama kunisaidia. Biblia inasema Ayubu akasema najua nikitoka hapa thamani yangu itakuwa kubwa, mtetezi wangu yu hai, na siku moja nitatoka hapa thamani yangu ikiwa imeongezeka. Mwishoni kabisa maandiko yanasema hali ya Ayubu ya pili ilikuwa njema kuliko ya kwanza. Nini? Lakini Mungu Baba ni mwema, anasema hata ruhusu jaribu linalopita uwezo wako wa kuhimili vishindo. Mungu mwaminifu hata ruhusu jaribu ambalo linapita uwezo wako wa kulihimili hilo jaribu. Ukiwa jaribu limeruhusiwa, jua Mungu anajua na anafahamu una uwezo wa kulihimili hilo jaribu. Aruhusu jaribu ambalo huwezi kulihimili. Mtume anasema Mungu ni mwaminifu, hata ruhusu jaribu ambalo huwezi kulihimili. Kila jaribu likija, maana una uwezo wa kulihimili. Ukishindwa ndio maana unahukumiwa, maana Mungu alijua unaweza kulihimili akaliruhusu. Nami nakuombea kwa Yesu, kila jaribu ambalo linaruhusiwa juu yako ulishinde, mwana wa Mungu. Pale maandiko yanasema pale tena Mungu ni mwaminifu, hakuna jaribu ambalo halina mlango. Tembea na haya maneno ukiwa kwenye moto miaka 5 7 ijayo. Kumbuka ya maneno ya chifu ya mwezi wa 7 2023, na Roho Mtakatifu ayatie muhuri kwenye moyo wako. Wakati wa kujaribiwa huwaga wakati mgumu sana. Mimi nimewahi kupitia tena mara nyingi. Nyimbo za moyoni huwa zinanyamaza kimya. Kuna wimbo mtu wa Mungu anakuwa nao moyoni, kabla hajaomba ule wimbo, vile vinanda vinapigwa moyoni mwake. Ule wimbo wa moyoni umpaga utifutifu, umpaga bubujiko la kuomba, na dhamira yake inamshuhudia kwa Mungu anamsikia. Lakini wakati wa kujaribiwa, zile nyimbo huwa zinakoma, hazisikiki tena. Wakati wa kujaribiwa, Musa anasema mbingu huwa inakataa, inageuka kuwa shaba, maombi hayapiti. Ukiomba maombi haupati hisia kwa Mungu anakusikia. Zile hisia na ile imani kwa Mungu anasikia inakoma.
Mishipa yote ya uzima kati ya Mungu na mtu, ya mawasiliano na uzima, inazibwa. Inakuwa ni kipindi cha Yesu Getsemane, kipindi cha Mwalimu Getsemane, kinaitwa saa ya mamlaka ya giza. Ni Mungu anakuacha mikononi mwa mtesi, mwa adui, na anakutaka umshinde. Ni kipindi cha mwana wa Adamu kwenye bustani ya Getsemane. Yesu aliona uzani wa dhambi za dunia unamwelemea, na hata akaomba maombi wazi wazi yaliyoashiria Yesu amekata tamaa. Akasahau ajenda yake na Mungu Baba, kwa nini alikuja duniani. Akamwambia Mungu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Alikwenda kuhitaji maombi hata kwa watu ambao wanajua hawa si waombaji. Petro, omba na mimi, na nyinyi ombeni kikombe kiniepuke, inaji msiingie majaribuni. Alipoujua Yesu na Petro, wakati Petro amechukua upanga wake kumkata yule msaidizi wa Kaisari, Yesu akamwambia Kefa, dible dible, weka upanga chini, maana hii ni saa ya mamlaka ya giza. Paulo mtume anasema kitabu cha Waefeso kwamba vaeni silaha zote za Mungu, maana kuna wakati wa giza litawaijiria. Kama hujavaa silaha za Mungu kwisha, ili upate kusimama siku ya uovu. Kitu ambacho kinakunusuru siku ya mamlaka ya giza ni zile silaha. Zipi? Imani, neno na kadhalika. Hizo ndio silaha zitakusaidia siku ya mamlaka ya giza, siku ambayo imani yako inajaribiwa. Zile silaha zitakusaidia. Maana hakuna binadamu chini ya jua ambaye hatapitia wakati mgumu. Hakuna, haijai kutokea na haitatokea. Haijai kutokea na haitatokea. Na mitihani haishagi. Ukishinda wa bluu unakuja wa njano, na kadri ambavyo unakuwa na mitihani nayo inakuwa, majaribu yanaongezeka. Ndio majaribu yako wewe na yangu hayafanani. Mungu hawezi kuruhusu jaribu ambalo huna uwezo nalo. Maana ya mzee wa upako ni makubwa. Mambo ambayo nimepitia, ungekuwa wewe ungekuwa umekufa siku nyingi. Mungu umeshakataa siku nyingi kwamba hakuna Mungu. Jinga mtupu. Kwa shetani hawezi kunijia kwa sura ile ile ya mwaka 85, 87, 90, 2005. Atakuja kwa sura nyingine, kwa uwezo mwingine, na Mungu anamruhusu nenda kwa uwezo huo. Kwa shetani anaomba kibali, Mungu Baba, kwa mambo haya haya chifu huwezi kumshinda. Mungu anasema nenda kwa kiwango kingine na kuruhusu. Lile ni jabali la imani. Chifu ni jabali wa imani. Mzee wa upako huwezi kumtikisa kirahisi, akatikisika. Uliweza, ulishindwa mwaka 88, chifu akiwa na miaka 21 alikushinda. Alikuwa na uwezo mdogo wa kujua Biblia, alikushinda 88, ulishinda 89. Kwa hiyo majaribu ya 2023 sio kama yale, ataongeza ukubwa majaribu. Nasema yo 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 yo, wembe ni ule ule, wembe ni ule ule. Haleluya! Sema Yesu, Yesu, Yesu. Sema Yesu, Yesu, Yesu. Haleluya! Orabo shandara mama. Okorababore kandarababo sekere meme. Orababo shandara mama mama. Okababore ketere meme meme. Asante Yesu, asante Mfalme, asante kwa ushindi, asante kwa baraka, maana unabee unakwenda kutembea, unabee unakwenda kutembea. Farasi na mpanda farasi utawatosa baadaye katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Tuseme wote napokea. Amen. Naomba ukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kadiri ambapo unaongezeka nguvu rohoni, shetani hakujii tena kwa sura kama namjia mtoto mchanga. Majaribu yako yatazidi kuongezeka.
Na kadiri ambavyo unafanya vizuri kuyashinda majaribu hayo, ndio Mungu anakuinua zaidi. Usitegemee kuinuliwa zaidi kama unashindwa kwenye mitihani. Unaamua ovyo ovyo. Unatoa majibu mepesi katika mambo magumu. Umefukuzwa kazi, miezi 6 una kazi, unazingizia mzee upako hana upako. Majibu mepesi katika mambo magumu. Ndio. Au unazingizia sio wahubiri sio hawana upako, sio wahubiri waongo. Ndio. Hapana. Unafanya mtihani ovyo ovyo. Tuliza akili. Rudisha kumbukumbu ya mambo uliyofundishwa kwa miaka 7, 8 kokote kwenye masemina yenu kule mtaani. Rudisha kumbukumbu. Ayubu anaongea neno kubwa sana, tupate mema siku zote. Kubwa sana. Mambo ya Mungu sio ramli. Mambo ya Mungu ni mifumo ya maisha. Na chini ya jua hakuna jambo jipya. Waliopitia baba zako wa imani na utapitia hayo hayo. Haikuwa rahisi Daudi kuwa mfalme wa Israeli. Ilimgharimu majangwani. Ilimgharimu kukaa porini. Ilimgharimu kuzingiziwa na kukataliwa. Lakini mwisho unabii ukatimia. Daudi akawa kiongozi mkubwa wa nchi baada ya mapito mengi. Kuna mengine Mungu anakufundisha, anasema niliwaacha, kitabu cha Torati 4, niliwaacha muone njaa, nikawatweza, nikawajaribu, nikawaacha muone njaa, nikawatweza. Kwa Mungu kuna wakati anatweza watu wake, anakuacha uone njaa, anakujaribu ili ajue moyo wako jinsi unavyompenda. Anasema kabisa, niliwaacha muone njaa, niliwaacha muone njaa. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Ndio maana wakati wote Biblia inakutaka uwe mtu wa kunyumbuka. Labda una ushuhuda wa Roho Mtakatifu. Kama una ushuhuda wa Roho Mtakatifu, uwe mtu wa kunyumbuka, wa kutafakari. Anasema tafakari sana maneno ya Musa mtumishi wangu, ndivyo utakaofanikiwa. Mtu ananyumbuka anasema Isaac alichimba kisima, Wafilisti wakafukia. Mtu ananyumbuka anasema kuna wakati Yoshua alisimamisha jua likasimama, lakini kuna wakati alipigwa na mataifa ya Wahai na Gibeon. Hakukata tamaa, akajipanga upya. Mtu huyu ananyumbuka. Kuna wakati Joshua alisimamisha jua likasimama, lakini kuna wakati alipigwa. Kuna wakati Yesu pamoja na ubabe wake wote wa kutembea juu ya bahari aliwambwa msalabani. Alipigiliwa juu ya msalaba. Na watu wakamdhihaki, uliombea wengine, jiombee mwenyewe sasa. Wakati mwingine nasikia mzee upako umeenda na polisi. Askari polisi wanasema mzee upako, wewe sasa omba, nawe omba kama Paulo, gereza lifunguke huko ndani. Wanakuziaki. Lakini Yesu huyu kuna wakati alitembea juu ya bahari, sasa yuko juu ya msalaba. Ukiwa mtu wa Mungu, labda una ushuhuda wa Roho Mtakatifu kwamba hicho unachokiendea utashinda. Kama una ushuhuda wa Roho Mtakatifu, nyumbuka kupitia Biblia, kupitia maisha ya baba zako, wale ambao kwao umejifunza imani, kina Ibrahim, kina Yakobo, jifunze kupitia wao, walikuwa wananyumbuka ili watawale mazingira yao. Labda unang'ang'ania jambo Roho wa Mungu amekwambia, una ushuhuda wa Roho Mtakatifu, una ushuhuda wa Biblia, na una ushuhuda wa mchungaji unakosali. Mchungaji amesema hii kazi ni ya kwako, pambana nayo, usikate tamaa. Lakini kama ushuhuda huna ushuhuda, chimba kisima kingine. Chimba kisima kingine. Wanaonyumbuka huwa hawang'ang'anii jambo moja, wanasema hapana, kwa imani Musa alikimbia. Kwa imani Musa alikimbia. Hata pambana tu mpaka Mungu aonekane. Nyumbuka. Kuna wakati Musa alikimbia. Ili Yesu apone, alihama mji toka Nazareti, toka Bethlehem, akahamia Misri. Angebaki kule angeuawa. Kabidi Yusufu amkimbize Yesu kule.
Kuna wakati kimbia. Ukiona mashambulizi yamekuwa makali, kimbia kimwili kabisa, hama mji, nenda kajipange upya. Maana wakati vita vimekuwa vikubwa mpaka akili inakosa afya, moyo unajaa, unashindwa hata namna ya kufikiri vizuri. Tafuta mahali pumzisha akili yako, hali ukimwamini Mungu. Kama nakimbilia Misri toka Bethlehem, ndio naacha upepo huu ubaya upite. Mungu naomba unisaidie. Halo. Huo ndio mwendo wa ngamia jangwani. Huo ndio mwendo wa ngamia jangwani. Kwa hiyo Ayubu hata angechukua maji ya upako, mafuta ya upako, angechukua sabuni ya upako, angeombewa kwa mzee wa upako, kwa Seruro, kwa Bonke, kwa yote yule, bado shetani aliruhusiwa juu yake. Na Ayubu alijua haya yameruhusiwa, akakataa shetani kuinua bendera ya ushindi. Akakataa Ayubu, akasema kufa nife, lakini kamwe sintaikana imani, sintaasi imani. Sasa kuasi imani, nimesema hapa, ni jambo mtambuka. Uwazi kuasi mmoja kwa moja, unaanza hatua moja baada ya nyingine. Shetani akijua una ufahamu, hakutoi kwenye reli haraka. Taratibu anakuhamisha kwenye reli. Taratibu unahama kwenye reli, akijua una ufahamu. Lakini Ayubu alikataa kuhama kwenye reli. Tazama, maandiko yanasema ahadi ambazo Mungu alimwahidi Yusufu zilimjaribu. Zaburi, Daudi anasema zile ahadi ambazo Mungu alimwahidi Yusufu zilimjaribu, zikawa tatizo. Ahadi ambazo Mungu amekuahidi kuna wakati zitakujaribu. Watu watakuchukia kwa sababu ya kipaji ulicho nacho, neema ulionayo, kalama ambazo unazo, watu watakuchukia. Baraka ambayo inakuja mbele yako, kwayo utajaribiwa. Ahadi zile zilimjaribu Yusufu, alijaribiwa sababu zile ahadi. Tena majaribu makali mazito. Hata kama Yusufu angeliomba, angeliabudu, angelikesha, Mungu angesema hapana, lazima uende Misri. Halo. Na msii Baba wa mbinguni akufinyange uwe mteule. Baba akufinyange uwe ubavu wake, uwe sehemu ya moyo wake. Wale ambao hawajakusudiwa hawezi kukubaliana na mimi. Kwa mzee upako nimekuja leo mara ya kwanza tu nasema ni majaribu. Au nimekuja leo mara ya pili ndio na mwaka unaanza mimi fikiri sasa pokea magari, pokea nyumba, pokea mzee upako leo nazungumzia mwendo wa kwa nini mzee upako nimekaa miaka 40 na hubiri Injili? Kwa sababu naujua mwendo wa ngamia jangwani. Na sikujua tu kupitia Biblia, kupitia maisha, lakini niliwasikiliza wakufunzi wangu. Wakati naanza maisha haya walinifundisha wakufunzi wangu mambo mengi. Wakaniambia kuna wakati kina Bartimayo walichoma moto kwa ajili ya Injili. Walichubuliwa ngozi kwa ajili ya Injili. Nikakubali maneno ya wakufunzi wangu. Kwa hiyo hata iliponitokea kunitokea dunia ya malimwengu, nilikuwa imara kama ni sikio kusikia maneno ya walimu wangu wa Biblia na Roho Mtakatifu. Haleluya. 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 Kwa hiyo wakati mwingine inakuwa sababu sio maombi, sababu sio upako hamna, ni Mungu ameamua uende Misri. Mungu ameamua uende Misri. Sio kwamba hakuna upako, sio kwamba hakuna maombi. Mungu ameamua uende Misri. Na kuna watu wengine Mungu anawatoa sadaka, wengine hukumu vizuri. Kuna mwingine Mungu ameamua maisha yako yote hautaoa au hautaolewa. Maisha yako yote hautakuwa, kama ni binti hautakuja kuolewa. Mungu amekutoa kuwa sadaka. Kule siku ya hukumu watakuja mabinti wengi, sema, mimi Mungu nisamehe sana, niliacha Tafuta, niliacha kuamini sababu nilikuwa sijapata mchumba kunioa, ndio maana nikaamua. Mungu akasema pumbavu. Sasa wewe njoo binti fulani, njoo Janet, njoo. Anakuja Janet. Janet, sasa Yesu mimi Yesu alikuwa namba 1. Nilikuwa sijaolewa wala hakuna hayo, lakini sikuacha ile njia. Sikuacha ile. Mungu aambie huyo mshenzi, wewe mpumbavu, nenda jehanamu, huna adabu. Anakuja mchungaji mmoja, sasa Mungu Baba, mimi nilikuwa mchungaji lakini nilikuwa hata gari sina, hata nyumba sina, nikaamua nacho mchungaji nianze kuuza bangi. Sasa njoo mchungaji mmoja, anakuja mchungaji mtoka huko Fiji au mtoka Sierra Leone au mtoka Madagascar. Hajawahi kuwa hata na kitanda, kwa analala kwenye sakafuni. Mungu mimi nilikuwa nalala sakafuni mpaka nakufa na ama duniani. Wewe ambao ulikuwa wewe jehanamu hufai. Kwa kuna watu wengine ni kafara. Mungu anakutoa sadaka kwa ajili ya heshima yake. Maana sisi ni vyombo, tumeumbwa kwa ajili ya utukufu wake. Maandiko yanasema Mungu alisimamisha moyo wa Farao kuwa mgumu ili ajionyeshe. Akamfanya Farao kuwa na moyo mgumu ili ajidhihirishe. Ili ajidhihirishe. Mwacheni Mungu aitwe Mungu. Hakadiriki, hakisiriki, hapangui kazi. Anatenda kama atakavyo, kama mfalme. Wala maombi yangu na ya kwako hayawezi kumbadilisha. Maombi yangu na ya kwako hayawezi kumbadilisha. Na hajawahi kubadilishwa na maombi ya mtu yoyote katika maandiko. Alichoazimia ndio alikitenda, iwe mchana iwe usiku. Haleluya. Haleluya. Mtume anasema Mungu alisimamisha moyo wa Farao uwe mgumu ili ajidhihirishe. Anasema pale chini Paulo mtume. Sasa je, kama Mungu ndivyo anasimamisha watu kwa wagumu ambao wasimwamini, kwa nini anahukumu sasa? Akati yeye mwenyewe ndio ametuumbia mioyo migumu. Kwa nini anahukumu? Pale chini 9 anajibu mtume. Anasema wewe pumbavu, unamjibu Mungu kama nani? Kasome maandiko. Shida Biblia hujui. Mmoja paka sasa kama Mungu mwenyewe alisababisha Farao awe na moyo mgumu, yeye mwenyewe Mungu, kwa nini atuhukumu sasa? Jibu pale chini kuna jibu. Sasa pumbavu wewe, unamjibu Mungu kama nani? Kuna vitu Mungu ameviumba kwa ajili ya ubaya na vingine ameviumba kwa ajili ya wema. Huwezi kumhoji Mungu. Hakuna wa kumhoji Yawe. Hakuna wa kumhoji wa Yawe. Haleluya. Na hapo ndipo unampendaga Mungu wa mbinguni. Hahojiwi. Haulizwi. Hapo ndio unampenda Mungu wa mbinguni. Habadilishwi na mitazamo ya watu juu yako au juu yangu. Hata kama watu wanakuona mburukenge kwa sababu ya tabia zako mbaya, Mungu tofauti. Akisema ndio, ndio tu. Alisema hapana kwa Farao. Farao akawa na moyo mgumu, kwa hataki kuamini. Mungu amekuwa mwenye sababu huyu jamaa asiamini. Jina Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna watu wengine hapa Mungu atawasimamisha mioyo kwa ajili ya utukufu wake. Temba ulikuwa sijakuona. Barikiwe. Halo. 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 Kwa mfano leo sikiliza. Tokea Mungu anatuhukumu. Natokea mbele ya wahubiri toka Marekani, toka Uingereza, toka Afrika. Sisi tutawashinda wa Marekani kama sisi. Sababu sisi tunafanya kazi katika mazingira magumu sana. Na Mungu anasema kule ambako ubao ulikuwa mwingi, neema ilikuwa nyingi. Haleluya. Haleluya. Kwa kuna wakati mwingine Mungu anakuruhusu uzaliwe katika nchi kama zetu za Afrika. Nchi ambazo watu kama unadhani unaelewa hali ya kwetu. Na neema huko Mungu ameashiria nyingi. Mungu amekutoa uwe sadaka, uwe kafara ya heshima ya jina lake. Ndio maana hakuna maombi yanayopita maombi yote kama kusema Baba, mapenzi yako yatimizwe. Maana naamini Mungu wewe unaniwazia mema. Haya mabaya yameruhusiwa kwa ajili ya utukufu wako.
Kusema wahubiri wengi wanasema kiherehere kilimponza Yusufu. Hata singehereheka bado angeenda Misri. Kile kiherehere cha kuzungumzia ndoto zake ndio kilimponza kweli, lakini hata kama angekuwa hana kiherehere, Mungu anaona mbali. Mungu aliona miaka 70 baadaye kwamba dunia itapata ukame wa njaa, dunia itapata taabu, na nataka hawa jamaa niwapeleke Misri wakajifunze uongozi. Wayahudi wote waende Goshen. Nani wa kwenda Misri? Atakayetangulia ndugu zake. Akauona moyo wa Yusufu. Naomba wakati wote, mwana wa Mungu, usipoteze neno hili kwa Mungu ananipenda. Usipoteze neno hilo kama Mungu ananipenda. Yaani Mungu anakupenda. Na upendo wangu mimi na Mungu ni upendo wa milele na milele. Tafakari wakati wote upendo wa Mungu, kwamba alikupenda ungali bado mwenye dhambi kabla ya misingi ya dunia kuwepo. Afu hayo yote ambayo yatakuja kutokea hesabu kama tu mitihani ya kutoka form 1 kwenda form 6. Na Mungu akusaidie. Ndio maana Biblia mara kaza wa kaza, kaza wa kaza inatusii kwa watu wa kutafakari, kwa watu wa kutafakari, kwa watu wa kunyenyekeza kwenye mapenzi ya Mungu Baba, na kutafuta kusikia sauti ya Roho Mtakatifu na kubeba ujuzi wa Biblia mara kaza wa kaza. Halo. Na maandiko yanasema vitu viwili, yanasema maneno ya Musa yasitoke, maneno yangu mimi Mungu yasitoke kinywani mwako, lakini maneno ya Musa yatafakari wakati wote. Ukisimama katika jambo moja na hakuna ulinganifu kati ya ufahamu wako na msomo wako, utaumia. Kwa lazima uwe mtu wa kutafakari. Ukisimamia jambo moja tu, jambo moja tu, na hakuna ulinganifu kati ya ujuzi wako, ufahamu na msomo wako, utaumia. Ndio maana maandiko yanasema msiwache kuwaangalia waliowatangulia. Kama unashindwa kusikia sauti ya Roho Mtakatifu, waangalie waliokutangulia. Waliokutangulia ni zaidi ya mimi. Waangalie kina Elisha, kina Elia, kina Daniel, kina Nebukadneza waliokutangulia. Lakini mwisho hata kina sisi ambao tulitangulia tuangalie. Na kisha iga mwenendo wao, iga mwenendo wao waliokutangulia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno moja kubwa, maandiko yanasema Mungu hataruhusu jaribu isipokuwa amejiridhisha kwamba unaweza kulihimili hilo jaribu unalopitia, unaweza kulihimili. Japo linakubana, unaweza ukalia ukaomba mpaka unalia, Baba Mungu, mbona umeniacha? Mbona umeniacha? Si mbaya, ndio kawaida. Ingia kwenye majibu, kupata nafasi yako ya kuomba, lia sana, onyesha hisia zako kwa Baba. Na ndio lengo la Mungu. Kuna wakati Mungu kuna kitu anakitafuta ndani yetu, kutuingiza kwenye matatizo. Omba mpaka hata wewe usikie ninaomba. Maana pia Mungu anasema sipendi kuwahuzunisha watu wangu. Anasema kitabu cha Maombolezo, sipendi kuwahuzunisha watu wangu. Nijapowaacha ningali nikiwakumbuka, nakumbuka uposo wao jangwani walivyoniandama. Sipendi kuhuzunisha watu wangu. Na ndio maana wakati mwingine huko unakotembea mitaani huko, usimpangie Mungu masharti ya kusema na wewe. Kuna wakati Mungu anaweza kusema na wewe kupitia kwaya AIC. Redio tu pao ukasikia wimbo unapiga, nisikize vizuri. Ukasikia tu wimbo tu wa mwimbaji tu, Huu unagusa moyo wako. Usipangiwe masharti na manabii wa uongo wa uongo, wasema pita naona hawa ni achana hawa. Kuna wakati mimi Mungu alisema na mimi mara kupitia wimbo tu wa mwamba wenye imara kwako nitajificha, mwaka 89. Nikasikia moyo wangu umekuwa baridi, maana 89 yote na karibia 90 Roho wa Mungu aliniacha. Nilifanya toba kupitiliza, nilikuwa nashinda milimani kwa Mungu nisamee. Mungu alikataa kunisamee. Sioni ile bubujiko langu la mwaka 85, 87, sioni. Mungu alichukizwa sana na mimi kunywa sumu ili niache kuhubiri Injili. Kwa nilikunywa sumu mara tatu na nataka kujiua. Ilimhuzunisha Roho Mtakatifu sana. Kwa nikafanya toba ya moyo na kwenda milima ya mbali kwa Mungu, naomba unisamehe. Sioni lile bubujiko. Sioni ule mguso wa Roho Mtakatifu. Siku moja nakwenda mtoni kuchota maji ya jioni nioge, nasikia wimbo unaimba moyoni mwangu. Mwamba wenye imara kwako nitajificha, maji hayo na damu. Nikasikia wimbo unapanda. Nikongoja po chini na kwenda kabu. Oh, nikaona utukufu umerudi kabodi. Utukufu umerudi. Nikamfuata askofu wangu Amulike Mwakiteka, nikamwambia mzee, niko tayari kwenda kuhubiri Injili. Mkutano wa kwanza nikapangiwa Mbarali, bonde la Usangu, mwaka 90 mwezi wa kwanza. Kwa usimpangie Mungu masharti. Mungu anza kutokea kwa chochote akasema na wewe. Wimbo hata wa zamani wa AC, wimbo wa Tumaini Kwaya, wowote ule, ukasikia Roho wa Mungu, upepo wa Roho Mtakatifu unapunga upande wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Mwendo, ukifahamu mwendo wa ngamia jangwani, shetani utamshinda. Ukifahamu mwendo wa ngamia jangwani, shetani utamshinda. Kwa nini mwendo wa ngamia jangwani? Namhitaji ngamia kutembea jangwani. Hakuna mnyama anaweza kutusaidia kupita jangwani isipokuwa ngamia peke yake. Farasi hawawezi, wanapata kiu ya maji mapema. Punda hawawezi, namhitaji ngamia. Ngamia ana akiba kubwa ya maji, anaweza kwenda hata siku tatu bila kunywa maji jangwani. Lakini mwendo wa ngamia jangwani si mzuri kama farasi, kama punda, huwa unasumbua sana. Ngamia hatulii kwenye jangwa, anakuyumbisha godo godo, yaani hatulii. Relax ukiwa juu ya ngamia, sio kama juu ya farasi. Kwa lazima usome mwendo wa ngamia jangwani, maana unamhitaji ngamia. Hata kama mwendo wake ni mbaya, lakini unamhitaji ili uvuke katika jangwa. Ili uvuke katika jangwa unamhitaji ngamia. Sema amen. Unamhitaji ngamia. Kwa lazima ujue mwendo wake. Anatembea jangwani. Jangwani anatembeaje? Ukijua mwendo wa ngamia jangwani, hautasumbuka. Utavumilia jangwa na utafika na kwenda. Kama hutajua mwendo wa ngamia jangwani, yo yo yo. Sasa basi mimi kuna kwenda mimi siendi. Nimeshaombewa kweli, nimeombewa kwa nani? Unatuhesabu kama mayai kwa nani? Nilipata madhabahu hii, madhabahu hii, madhabahu hii, madhabahu, madhabahu, madhabahu hii. Sasa iliyobaki ni ya shetani tu. Kisa hujui mwendo wa ngamia, pita madhabahu hii, madhabahu hii, madhabahu hii, mwisho unakwenda ya shetani. Wakati wote sikiza neno hili kubwa. Kupokea baraka kwa madhabahu yoyote ni mtazamo wako, ni mtazamo wa imani yako tu. Madhabahu yoyote ukiitazama kama maanahimu, Mungu atakutokea. Mtumishi yoyote ukimtazama kama nabii, kama kuhani, Mungu atamtumia kwa ajili yako. Kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyokea humu, unisafi na dhambi,